Ile toba unatakiwa uitafute kwa mambo hayo manne. Kwanza, uache madhambi, kuacha jambo la kwanza. Pili, kujuta. Tatu, kutia nia kuwa hutorudia mpaka unaingizwa kaburini. Na jambo la nne, uwe mbali na haki za watu, shekhe. Maana kuna dhunubun baina alabdi walabdi wa dhunubun baina alabdi wa rabbihi. Kuna dhambi kati ya mja na mja na kuna dhambi kati ya mja na Mola wake. Basi afadhali dhambi kati ya wewe na Mola wako, shekhe. Mwenyezi Mungu yeye ghani. Mwenyezi Mungu hana wasiwasi wote. Anaweza kuamua sisi sote akatutia peponi na hakuna wa kumuuliza. Na walevi akawaingiza peponi akitaka, hakuna wa kumuuliza. Walevi, wazinzi, wauaji, wote anaweza kuwaingiza peponi, na watu wema pia. Na akitaka anaweza kuwatia motoni watu wote, mwema mbaya akitaka. Lakini hajataka hivyo, kaweka utaratibu. Lakini akifanya lolote hakuna wa kumuuliza. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, yeye haulizwi analolifanya, wao viumbe wanaulizwa kwa sababu wana kasoro. Yeye ni kamil, Mwenyezi Mungu ni kamil, na yeye ndiyo mukammil, kakamilika na ndiye anayekamilisha viumbe. Hakuna wa kumuuliza shekhe, ila sisi lazima tuulizwe. Na ukiangalia katika sura ya 7 aya ya 6 anaapa Mwenyezi Mungu, anasema falanasalanna alladhina ursila ilaihim walanasalanna almursalin, wallahi tutawauliza wale waliopelekewa ujumbe na wallahi tutawauliza tuliowatuma. Allah anaapa shekhe kwamba siku hiyo ikifika, siku ya hukumu, wataulizwa manabii na tutaulizwa sisi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, tujiandae katika kumjibu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ili tukiulizwa tuweze kujibu kwa kauli thabiti, kuanzia kaburini mpaka siku ya kufufuliwa. Mabwana, uhai unadanganya. Mtu akiwa mzima, sahihul jasad, haumwi popote katika kiwiliwili chake, halafu kule benki kidogo akaunti imenona kidogo, anakuwa jeuri. Innal insana fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Mwanadamu desturi yake alivyo, akikirimiwa na Mwenyezi Mungu akapewa neema, basi ujisifu tu yeye, Mola wangu mimi bwana kanineemesha bwana, hizi shida ndogo ndogo sina bwana, lakini hashughuliki kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wa amma idha mabtalahu, ama anapomjaribu Mola wake huyu mwanadamu, faqadara alaihi rizqahu, akamkadiria riziki yake kwa kumpa kwa uchache uchache, anakuwa mnyonge, anasema rabbi ahanan, Mola wangu kaninyongesha, kanidhalilisha. Mimi naona nikiswali nisiswali, mimi naona sawa sawa tu, sipati kitu. Yeye anajua kuswali ndio kupata kitu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maswahaba walikuwa wanaswali si kwa ajili ya kutafuta pepo, na walikuwa wanaswali si kwa kutafuta kunusuriwa na moto. Walikuwa wanaswali shukran li rabbihim, kumshukuru tu Mola wao. Hivyo wewe unafikiri namna Mwenyezi Mungu alivyokuumba wewe na mimi na wanadamu wenzetu wengine, unafikiri mchezo? Mwanadamu ni kiumbe mukarram, hakuna kiumbe bora kuliko mwanadamu, Sheikh.
Hakuna aya ndani ya Qur'ani hata moja katika aya zote 6236, hakuna hata moja inayosema walaqad karramna abnaul jinni, tumewatukuza watoto wa majini. Ila walaqad karramna bani adam ipo, ni sura ya 17 aya ya 70, suratu Bani Israil. Walaqad karramna bani adam, Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika tumewatukuza wanadamu. Kwa hivyo sisi ni viumbe watukufu, lakini mwanadamu utukufu wake wote anauweka pembeni kwa upuuzi wa dunia tu. Dunia ni upuuzi, Sheikh. Dunia inadanganya, haina starehe yoyote, Sheikh. Miaka yenyewe 60 au 70 kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tablughu a'maru ummati illa 60 wa 70, umri wa umati wangu hautofikisha isipokuwa miaka 60 au 70. Fama zada fahadiyatun min Allahi lahum, kilichoongezeka ni zawadi kutoka kwa Allah kawazawadia. Sasa zawadi kwani inakuwa kwa watu wote? Zawadi inakuwa kwa wenye bahati yao tu.